Shalom shalom, na kusalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kunipa neema ya kukutana na wewe tena, kuzungumza na wewe, tujifunze pamoja maneno ya Mungu. Ninaamini Mungu alitufundisha kitu katika siku ya leo na utapata kitu cha kukusaidia katika maisha yako. Leo natamani tujifunze kuhusu jinsi ya kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Unawezaje kuyajua mapenzi ya Mungu katika maisha yako? Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 10, Yesu kuna maneno anazungumza na wanafunzi wake, anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Yesu anazungumza na wanafunzi wake, anasema kwamba mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Katika mstari huu tunaona kwamba Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake kuomba. Na alipoanza kuwafundisha alizungumza kuhusu kukubali mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha yao, yaani yatimizwe hapa duniani kama ambavyo yanatimizwa mbinguni. Nadhani limekuwa ni jambo gumu sana kwa watu wengi kujua kwamba Mungu anataka nini katika maisha yangu. Je, lipi ni jambo la Mungu katika hali ninayopitia? Lipi ni jambo ambalo Mungu ameliruhusu katika wakati huu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa natamani leo tuzungumze kuhusu mapenzi ya Mungu, kwamba Mungu anataka nini. Nawezaje nikajua kwamba haya ni mapenzi ya Mungu au haya siyo mapenzi ya Mungu? Mapenzi ya Mungu ni jumla ya mambo yote ambayo Mungu anataka yafanyike kwa wanadamu. Mawazo ya Mungu, matendo ya Mungu, fikra za Mungu na kila kitu ambacho Mungu anataka kifanyike kwa wanadamu, tunasema hayo ni mapenzi ya Mungu. Kwa tunapojifunza kuhusu mapenzi ya Mungu, tunajifunza kuhusu nini Mungu anataka kifanyike katika maisha yetu. Kwa sababu akili zetu na ufahamu wetu na nia zetu zinashindwa kuelewa, tunajikuta tunashindwa kujua kwamba Mungu anataka nini. Sasa kabla hatujajifunza kuhusu mapenzi ya Mungu, njia za kujua mapenzi ya Mungu, kwanza lazima ufahamu jambo moja la msingi sana. Lazima ufahamu kuwa mawazo ya Mungu ni tofauti kabisa na mawazo yako. Lazima ufahamu jambo la kwanza kwamba Mungu anachowaza, anachofikiria, anachotenda na jinsi anavyowaza, jinsi anavyotenda, jinsi anavyofikiria ni tofauti na wewe kabisa. Katika Isaya sura ya 55 Biblia inatuthibitishia jambo hili, inasema katika Isaya 55 inazungumza Biblia mstari wa 8 kwamba inasema hivi: maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Kwa maana kama vile, okay, tuishie mstari wa 9 huo, inazungumza kwamba mawazo ya Mungu na njia zake si kama mawazo yetu na njia zetu. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba Mungu anafikiri na anafanya tofauti na vile ambavyo sisi tungeweza kufikiri na kufanya. Lakini jambo la pili la kufahamu ni kwamba Mungu anakuwazia mema. Katika mawazo ya Mungu ambayo ni tofauti na wewe, katika njia za Mungu ambazo tofauti na wewe, lazima ujue kwamba Mungu anakuwazia mema kila siku na kila wakati. Yeremia sura 29 anazungumza mstari wa 11, anasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo mpaka hapo hatuna hofu na mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu kwetu ni mema siku zote. Sasa ukishajua mambo haya mawili ya msingi, nadhani unaweza ukapata shauku ya kujua sasa Mungu anawaza nini kuhusu mimi. Mungu anataka mimi nifanye nini? Kwa sababu umeshajua Mungu anawaza tofauti na wewe, na Mungu anachokiwaza ni kile kinachoweza kukupa wewe mema siku zote. Mara nyingi katika maisha yetu kuna mambo tunatamani yawe vile tunavyotaka sisi na tunavyoona sisi ni vyema, na huwa si rahisi kukubaliana na hali inayotokea kinyume na matakwa yetu. Huo ni ukweli ambao kila mtu huwa anakubaliana au atakubaliana na mimi kwamba katika maisha yetu yako mambo tunatamani yawe na yako mambo ambayo tunapenda yawe vile tunavyotaka sisi, kwa vile tunavyotazama. Lakini mpaka hapo tumeshajua kwamba tunavyowaza sisi, tunavyotazama sisi, tunavyopenda sisi ni tofauti na Mungu. Kwa hiyo tukubaliane ya kwamba tunavyowaza sisi sivyo ambavyo Mungu atafanya au sivyo ambavyo itakavyokuwa, kwa sababu mawazo yake ni tofauti na sisi. Sasa ziko njia ambazo tatu zinaweza zikusaidia kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Kama umeshajua kwamba Mungu anawaza tofauti na wewe na umeshajua kwamba Mungu anakuwazia mema katika mawazo yake ambayo ni tofauti na wewe, jambo la kwanza ili uweze kuyajua mapenzi ya Mungu, jifunze kuomba mapenzi ya Mungu yatimie katika maisha yako. Hii ni jambo la msingi sana. Watu wengi tumekuwa tunaomba vitu: Mungu nisaidie nipate kazi, Mungu nisaidie nipate hela, Mungu nisaidie nipate mtoto, Mungu nisaidie nipate nyumba, Mungu nisaidie nipate gari and so on. Tunaomba, lakini mara nyingi hatujui tunatakiwa tuombe nini. Kwa hiyo jambo la msingi la kwanza, lazima ujue Mungu niombe nini kabla hujaomba. Mungu akikupa kitu cha kuomba, hayo ndiyo mapenzi yake kwa wakati huo. Ndio maana kitabu katika Biblia maandiko yanazungumza, anasema hivi, atakapokuja huyo Roho wa kweli, yeye atawasaidia na kuwatia katika kweli yote. Tena maandiko anasema huyo Roho wa kweli, yeye atakuwa ni msaidizi, kwa sababu atatuombea kusikoweza kutamkwa, kwa sababu sisi hatujui kuomba ipasavyo kuomba. Kumbe kuna wakati tunashindwa kuomba ipasavyo kuomba kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jambo la msingi la kwanza la kujua hapa ni kwamba lazima ujifunze kuomba mapenzi ya Mungu yatimie kwako. Mathayo sura ya 26 mstari wa 39. Mathayo 26 mstari wa 39. Maandiko yanazungumza Yesu alipokuwa anaomba alisema hivi, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Ona ambacho Yesu anazungumza hapa. Anamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Hapo hapo anasema lakini sio kama vivi ninavyoomba ndio ufanye, hapana, ila kama vile utakavyo wewe ndivyo itendeke. Kwa Yesu ametufundisha kuomba mapenzi ya Mungu yatimie katika maisha yako. Inawezekana sometimes hujui Mungu anataka nini, lakini ukijua, ukiweza kuomba kwamba Mungu, natamani mapenzi yako yatimizwe katika jambo hili. Ni kweli nataka kazi, lakini napenda mapenzi yako yatimizwe katika jambo hili. Kuna watu wengi sana wanafanya kazi ambazo sio Mungu anataka. Kuna watu wengi sana wameingia kwenye ndoa ambazo sio Mungu anataka. Watu wengi sana wapo katika mazingira ambayo sio Mungu anataka. Inawezekana kwa sababu ya connection, kwa sababu ya akili, kwa sababu umepambana, kwa sababu moja mbili tatu umefanya hivi na hivi umejikuta hapo, kwa sababu mawazo yako yanaamini kwamba ni jambo jema. Ni kweli kwa mawazo yako ni jambo jema, lakini ukiomba Mungu atimize mapenzi yako utakuwa kwenye wakati sahihi na mzuri zaidi wa kuishi katika kusudi la Mungu. Kwa jifunze kuomba mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha yako. Hata kama hujafikia kiwango cha kuyajua exactly kwamba Mungu anataka nini, lakini jifunze kuomba Mungu atimize mapenzi yake katika maisha yako. Omba tu, Mungu timiza mapenzi yako katika maisha yako. Timiza mapenzi yako katika maisha yako. Mungu ataanza kukusogeza kwenye ufahamu wa kujua anataka nini katika maisha yako. Jambo la pili, jifunze kumsikiliza Mungu katika kila jambo. Jifunze kumsikiliza Mungu katika kila jambo. Hilo jambo la pili. Jifunze kumsikiliza Mungu katika kila jambo. Yesu anazungumza kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 5, anasema pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo kuna mambo mengi hataweza kuyafanya kwa sababu hatuna Yesu. Sasa iko hivi. Mambo mengi sana tunayafanya kwa sababu kwa mtazamo wa nje yanaonekana ni mazuri, kwa mtazamo wa nje yanafurahisha, kwa mtazamo wa nje tunapenda, Kwa mtazamo wa nje watu wanafurahia, wanasema wow, you are doing good. Wewe ni mtumishi wa Mungu, unabarikiwa sana unachokifanya. Yes, lakini tunaposema kumsikiliza Mungu, kuna wakati utagundua kwamba unachokifanya kinawafurahisha watu, unachokifanya kinakufurahisha wewe, sicho ambacho Mungu anataka ukifanye. Lipo jambo ambalo Mungu anataka kufanya. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15. Samueli wa kwanza sura ya 15. Kuna jambo la msingi sana nataka tujifunze hapa kwa mtumishi wa Mungu huyu anaitwa Samueli na Sauli. Hawa watu wawili kuna kitu ambacho Mungu anataka kutufundisha. Maandiko yanazungumza sura ya 15 Samueli wa kwanza mstari wa kwanza anazungumza kwamba Mungu alizungumza na Samueli amwambie Sauli aende kuua au kupigana taifa la Amaleki. Na Mungu alimhakikishia Sauli kwamba atashinda vita ile. Na akamwambia hivi, ukienda kule ua kila kitu, usibakize chochote. Kila kitu kitakachoonekana, mfalme na watu wake wote, na ng'ombe wao na kuku wao na watoto wao, ua kila kitu, usibakize. Mungu alizungumza na Samueli amwambie Sauli. Samueli akaenda akafanya tofauti kabisa na Mungu ambavyo alimwambia. Ukisoma mstari wa ngapi? Mstari wa 9 inazungumza inasema hivi: lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho kilichoangamia angamiza kabisa. Unaona ambacho Sauli alifanya? Sauli akasema, mimi nitaua wabaya wabaya tu, wasiokuwa na maana tu, ambao siwafurahi ndio nitaua, lakini mfalme nitamwacha, kondoo wazuri, ng'ombe wazuri, wanakondoo wazuri na kila kitu kizuri nitakiacha. Mstari wa 10 maandiko yanasema, ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Kwa Mungu pale pale akamwambia Samueli, yule mtu niliyokuambia uende kumwambia akaue kila kitu hajafanya. Mungu akasema najuta. Mstari wa 19 anazungumza sema, basi mbona basi ukutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli anajibu mstari wa 20 anasema, Sauli akamjibu Samueli, hakika mimi nimetii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Nimesema jambo la pili, jifunze kumsikiliza Mungu katika kila jambo. Sauli alipoambiwa akaue kila kitu, yeye alienda. Lakini kwenye akili yake alifikiri kwamba ninaweza nikafanya kitu kikamfurahisha Mungu zaidi. Yeye alienda akaua kila kitu, akamwacha Agagi mfalme na akaacha vilivyo vizuri. Anasema hivi, lengo lake lilikuwa jema. Anasema niliacha ili nimtolee Bwana Mungu wako dhabihu huko Gilgali. Kwa sio kwamba alichukua ng'ombe na vinono na kondoo ili akale, ili akauze, hapana, ili ampelekee Bwana aliyemwambia ukaue kila kitu. Lakini Bwana anazungumza na Sauli pale mstari wa 9 na 10 anasema, mimi nazungumza na Samueli anasema najuta kwa kuwa nimemtawaza Sauli awe mfalme, kwa sababu hakutii kile ambacho nimemwambia. Ngoja nikwambie, kuna mambo inawezekana umeyafanya ukizani ni mazuri, kuna mambo umeyafanya ukizani ya yes ni sawa, kuna mambo umezani unafanya kabisa na hili jambo ni jema, hii kazi ni nzuri kabisa, huyu mke au huyu mume ni sawa kabisa, lakini kuna point umemiss ya kumsikiliza Mungu. Kwa hiyo ni kweli unaishi, ni kweli unapata mshahara, ni kweli una nyumba, ni kweli una huduma, lakini kwenye mapenzi ya Mungu umediverge kidogo. Kwa hiyo unajikuta hauwi na mafanikio halisi au hauwi na utoshelevu ambao Mungu anataka wewe upate katika maisha yako kwa kile ambacho Mungu amekiamuru. Kwa hiyo jifunze kumsikiliza Mungu, jifunze kusikiliza Mungu unataka nini. Unapokuwa na sikio la kusikiliza Mungu anataka nini, Tayari Mungu anaanza kukusikizisha kile ambacho anataka ukifanye kwa wakati huo. Mara nyingi tunadhani kwamba tunavyofanya ni vitu sahihi, lakini kama unafanya bila kumsikiliza Mungu, nataka nikwambie kwamba bado haujaishi katika mapenzi ya Mungu. Kwa jambo la pili, jinsi ya kujua mapenzi ya Mungu, jifunze kumsikiliza. Unalofanya inawezekana ni jema, tunalipenda ndio, tunalikubali ndio kama wanadamu, lakini Biblia inasema mawazo yetu ni tofauti na mawazo ya Mungu. Inawezekana sisi tunafurahia na Mungu hajafurahia. Kwa jifunze kumsikiliza Mungu anataka nini, hata kama watu hawataki, watu hawapendi, watu hawafurahii, watu hawakupongezi, lakini Mungu akikukubali na akikuruhusu, hakuna mtu anayeweza kuzuia, na utakuwa katika upande salama wa kuyatimiza makusudi ya Mungu na mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Jambo la tatu, tafuta neno la Mungu katika kila hali unayopitia. Tafuta neno la Mungu katika kila hali unayopitia. Nimezungumza kuhusu kumsikiliza sauti ya Mungu, lakini jambo la pili, la tatu, jifunze kutafuta neno la Mungu. Mungu anasema nini hapa? Ngoja nikwambie, kuna wakati unaweza kuwa ni wakati mgumu kabisa, wakati ambao unahitaji kufanya maamuzi magumu, wakati ambao unatakiwa ufanye jambo la msingi. Very important moment kwenye maisha yako, kwamba wakati huu sasa sitakiwi kumisi. Nitakapomisi tu nimeharibu kila kitu. Nataka nikwambie hivi, katika wakati huo, huo ndio wakati wa kusikiliza Mungu anasema nini katika neno lake. Mara nyingi tumekuwa tunasubiri Mungu aseme nasi kupitia ndoto, aseme na sisi kupitia watumishi wake, lakini tunamisi kitu cha msingi sana katika neno la Mungu. Ngoja nikwambie, kila hatua, kila hali, kila kitu katika maisha yako kuna mahali Mungu amekizungumza katika Biblia. Kuna mahali Mungu amezungumza katika neno lake. Kuna mahali Mungu amesema katika neno lake. Unapopitia wakati mgumu, unapopitia wakati wa furaha, unapopitia wakati wa majonzi, kuna kitu mahali Mungu amesema. Kuna mahali Mungu amesema kitu fulani kuhusu wewe. Sasa anza kutafuta Mungu amesema nini katika hali hii. Katika hali ya kukataliwa Mungu amesema nini? Katika hali ya hivi Mungu amesema nini? Katika hali ya kufurahisha Mungu amesema nini? Jifunze kutafuta neno la Mungu. Samueli wa pili sura ya pili, maandiko yanazungumza kitu fulani ambacho hii ilikuwa ni tabia ya mtumishi wa Mungu Daudi. Mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa na tabia moja. Samueli wa pili sura ya pili mstari wa kwanza inasema hivi: ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niupandie mji wowote wa Yuda? Bwana akamwambia, haya, panda. Daudi akasema, niupandie mji upi? Akasema, Hebron. Daudi kabla hajaenda kupigana vita yote, kabla hajafanya jambo lolote, alikuwa anamuuliza Bwana, Bwana, niupandie mji wowote wa Yuda? Daudi, Bwana akasema, panda. Bado Daudi akauliza, niupandie mji upi? Bwana akasema, pandia Hebron. Kwa hiyo Daudi alikuwa anapoenda kufanya vita alikuwa hababaishi, ana uhakika na Mungu wake kwamba Mungu amenipa neno. Mungu amenipa neno kwamba nenda nami nitakuwa pamoja na wewe. Huo ndio wakati muhimu sana katika maisha yetu. Kama watu ambao tumeokoka, hata kujua kusudi la Mungu na kuishi mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, jifunze kutafuta neno la Mungu. Ni kweli kuna nyakati zinaumiza, ni kweli kuna nyakati zinavunja moyo, kuna nyakati zinakatisha tamaa, ni kweli kuna wakati huwezi kuomba, ni kweli kuna wakati watu wanakutia moyo, lakini unaona kabisa si yaani kama vile hawajui, yaani unaona kabisa hawa watu wanaongea tu kwa sababu ni hawa sio wao, kwa sababu tu wanaongea. Lakini nataka nikwambie kwamba neno la Mungu lipo kwa ajili yako. Mungu analo neno la kuzungumza kwa ajili ya wakati unaopitia, kwa ajili ya changamoto unayopitia. Mungu bado analo neno la kuzungumza. Jifunze kutafuta Mungu anasema nini. Ninapoumwa Mungu anasema nini? Ninapokosa chakula Mungu anasema nini? Ninapokosa kazi Mungu anasema nini? Ninapokosa mahitaji ya msingi Mungu anasema nini? Nataka nikwambie kwamba Mungu ana neno la kuzungumza na wewe. Kuna wakati unaweza kupata connection nzuri kabisa ya kazi. Unataka umeshapata channel nzuri kabisa, lakini Mungu anasema nini katika hali hiyo? Lipo neno ambalo Mungu anasema. Kwa jifunze kujua Mungu anasema nini katika hali unayopitia. Jambo la kwanza tumesema Jifunze kwamba mapenzi ya Mungu yatimie katika maisha yako. Jambo la pili, jifunze kumsikiliza Mungu katika hali unayopitia. Lakini jambo la tatu, tafuta neno la Mungu. Soma neno la Mungu mara nyingi zaidi. Soma neno la Mungu kila siku, litakupa mwongozo ufanye nini. Kuna mambo hutafanya kwa sababu neno la Mungu limesema usifanye. Hata kama watu wengi wanafanya, lakini wewe hutafanya kwa sababu kuna kitu kwenye maisha yako unakitamani. Kuna mambo umeshayaona mbele yako, Mungu ameshakuonesha kwa kupitia neno lake. Ameshaanza kukujulisha mapenzi yangu ni haya mwanangu. Unapoanza kuyaona yale mambo, tayari yanakupa mipaka, uende wapi, ufanye nini, uzungumze na nani, usiende wapi, usifanye nini. Tayari unaweza kupata. Lakini hayo mambo yote utayapata katika neno la Mungu. Kwa hiyo jifunze kumwomba Mungu atimize mapenzi yake kwako, jifunze kumsikiliza Mungu katika unayopitia, lakini jifunze kulitafuta neno la Mungu. Mungu anasema nini hapa? Kuna wakati utaweza kuomba, lakini Biblia katika neno lake Mungu anasema nini? Mungu anataka nini? Mungu anazungumza na mimi nini katika wakati huu? Mtumishi wa Mungu Daudi alimuuliza Bwana, niupandie? Bwana angesema usiende, asingeenda. Kwa hiyo anataka kujua Mungu anataka nini katika wakati huu. Natamani sana mambo haya matatu uyafanyie kazi katika maisha yako. Ninaamini kabisa ukianza kuomba Mungu atimize mapenzi yako, ataanza kufungua ufahamu wako, utaanza kuyajua, na utakapoanza kuyajua utakuwa rahisi kumsikiliza, na utakapokuwa una uwezo kumsikiliza, unaweza ukafuata kile anachokwambia kama Mungu. Ngoja nikwambie neno hili la mwisho ambalo unajua kabisa litakugusa katika maisha. Yapo mambo mengi tunayaomba. Kuna mambo Mungu hafanyi kwa sababu anajua kabisa hatuna uwezo wa kuyabeba. Ila sisi tunafikiri kwamba tunatamani Mungu nipe hiki na hiki, Mungu anasema huyu hawezi kubeba hili jambo. Ndio maana Mungu hajakujibu mpaka leo. Lakini pia kuna mambo Mungu anaona kabisa hatuyahitaji, sio vitu vya muhimu kwetu, hata kama sisi tuna vitu vya muhimu. Kaa angalia kitu gani ambacho nakiombaga na Mungu hajakujibu. Utagundua kunawezekana Mungu ameona sio jambo la muhimu kwako kwa wakati huo. Ukimwomba Mungu mapema hautapoteza nguvu za kuomba hayo mambo mengine. Utaomba Mungu atimize mapenzi yake kwako. Kwa hiyo kuna vitu Mungu anakuwa anafanya kwa sababu tayari umeshamruhusu awe kiongozi, awe director wa maisha yako. Unafanya kile anachosema na anachotaka katika maisha yako. Ukiishi mapenzi ya Mungu, utakuwa umeweza kuliishi kusudi la Mungu katika maisha yako. Naitwa Mwalimu Elisha Mathayo, na kuombea Mungu akusaidie ili uweze kuyaishi mambo haya matatu, yalete mabadiliko makubwa katika mahusiano yako wewe na Mungu. Katika jina la Yesu aliye hai. Amen.